Hatua inayofuata tutakwenda kuviunga vipande vyetu hivi, vipande vya mbele na vipande vya nyuma kwa pamoja. Kwa tutaiweka suruali yetu ambayo ni kipande cha mbele namna hii, na baada hapo tutachukua kipande cha kwanza cha nyuma cha suruali hii, tutakwenda kukiunga upande huu, na tutachukua na cha pili pia tutakwenda kukiunga upande huu wa pili. Kwa hiyo tutakwenda kushona, tutaanzia kushona huku chini. Kwa hiyo utashona chini, utashona, utashona mpaka juu, na upande wa pili pia tutaanzia chini hivyo hivyo. Basi tumekwisha kupaunga pembeni kama mnavyopaona hapa, na huu upande pia tumekwisha kupaunga pembeni. Kwa hiyo hatua inayofuata tutakwenda kupanyosha hizi sehemu ambazo tayari tumekwisha kuziunga. Kwa hiyo tutanyosha namna hii. Kwa hiyo utafungua sehemu ambayo uliunga, kisha utapapanua kama ambavyo niko nafanya mie, na utanyoosha. Tayari tumekwisha kunyoosha kama mnavyoona itakavyoonekana baada ya kunyoosha. Bado hatujaunga kwa nyuma, na hatua inayofuata sasa tutakwenda kutengeneza hooks zetu. Hichi ndo kipande ambacho tunakwenda kutengeneza hooks zetu. Kina upana wa inchi 1.5. Kwa hiyo tutakwenda urefu, unaweza kukadiria urefu wowote ule kwa sababu tutakwenda kukikata vidogo vidogo. Kwa hiyo utakunja kidogo kama ambavyo nimekunja mimi hapo mara mbili, utanyoosha mpaka mwisho. Utafanya hivi mpaka mwisho. Baada ya kufika mwisho, kwa utanyosha mpaka mwisho kama hivi, tutarudi tena kwa upande mwingine wa pili, na wenyewe tutakwenda kufanya hivyo hivyo. Tutakunja mara mbili kisha tutanyoosha. Hebu kwa hapa nipanyoshe vizuri. Utakunja kama ambavyo niko nakunja mimi hapa na utanyoosha. Kwa utafanya hivi tena mpaka mwisho. Kwa hiyo baada ya kunyosha mpaka mwisho pande zote mbili, utakwenda kushona. Ngoja nishone kisha niwaonyeshe. Baada ya kukashona kama mnavyoona hapa, tumeshona uzi sehemu ambazo tulikuwa tukikunja kila upande, tumeshona na kimeonekana namna hii. Tutakwenda kuonyesha sehemu ya kuunga kwa nyuma ambapo tutaiunga kwa nyuma hii suruali. Kwa hiyo utaweka namna hii kama ambavyo nimeweka mimi hapa, na baada ya hapo utapima kiuno. Ukumbuke kiuno ni inchi 32. Kwa hiyo ukigawa mara mbili ni sawa na 16. Kwa tutapima kutoka huku kuja kwa huku mbele mpaka inapoishia 16. Inchi 16 yetu inaishia hapa. Kama inaishia hapa, tutakwenda kushona kuanzia hii sehemu ndo tutakapokwenda kushona kushuka mpaka hapa. Kwa hiyo kama hapa ndo tutakapopaunga. Kwa hiyo hii alama tutaiweka pia kwa kipande chetu kilichopo chini ambako ni hapa. Kwa hiyo huku yetu ya kwanza itaanzia hapa. Huku yetu ya pili itakuwa ni hapa kwenye dati. Huku yetu ya tatu itakuwa ni kwenye huu muungo, na huku yetu ya nne tutapima kwanza umbali kutoka kwenye dati kuja kwenye muungo ambapo ni 4.7 kama mnavyoona hapa. Kwa hiyo hiyo 4.7 tutakwenda kuipima hapa kupata dati yetu ya nne. Kwa dati yetu ya nne hooks itakuwa hapa. Baada ya hapo tutakuja tena huu upande wa pili. Hooks yetu ya tano tutaunga hii sehemu. Kwa hiyo itaanzia hapa ya tano, ya sita itakuwa kwenye dati, ya saba itakuwa kwenye maungio, ya nane tutapima ile 4.7 ambayo itakuwa ni hapa. Ukiangalia hii belt yetu ambayo tunakwenda kuitumia ina upana wa inchi 2. Kwa hiyo hooks zetu tutazifanya ziwe na upana wa inchi 3 kwa sababu kuna mkanda pale katikati utapita. Kwa tutakata hooks 8 ambazo zitakuwa na urefu wa inchi 3. Hooks zetu ndo hizi ziko 8 kama mnavyoziona hapa. Baada ya hapo tutakwenda kupalinganisha hii sehemu kwa sababu tunakwenda kupashona. Utalinganisha vizuri, utakata vitambaa vinavyozidi. Baada ya hapa sasa tutakwenda kukata belt yetu ya pili.
Baada ya hapa tumekata, tukumbuke kiuno ni inchi 32, kwa hiyo ukigawa mara mbili unapata 16.
Hivi ndio vipande vyetu viwili vya belt ya pili, ambapo tukumbuke kiuno kina inchi 32.
Kwa hiyo tumechukua ile 16 32 tukagawa mara mbili tukapata 16.
Kwa ukigawa mara mbili unapata 16. Kwa kila kipande chetu hiki kina 16 na inchi za ziada. Ukiangalia hapa hichi kipande ukipima, tumepima 16 yetu ambayo iko inaishia hapa, tukaongeza na inchi 2 za balance kuweka na urefu wa inchi 18, na hiki cha pili kina urefu wa 16, tukaongeza na inchi 4 za balance kikawa na urefu wa 24. Ni kwa sababu moja, hiki ni kirefu kwa sababu upande mmoja wa suruali yetu ni mrefu ambao ni huu hapa. Ukiangalia kutoka hapa hadi hapa ni parefu kutokana na hiki hapa ambacho kimezidi, tofauti na kutoka hapa kuja hii sehemu. Hapa anza kushona, tutaanza huu upande ambao tutachukua ile belt yenye urefu wa inchi 18 hii hapa. Kwa hiyo tutakwenda kushona namna hii. Wakati unashona utakuwa unaweka hooks zako. Kwa hiyo utakuwa unaweka hooks sehemu ambapo tumeweka alama. Unaweza ukaweka upande wote utakaopenda. Kwa hiyo utaweka hapa hooks ya kwanza, hooks ya pili utaweka hooks ya tatu na hooks ya nne pale ambapo tumeweka. Kwa hiyo baada ya hapo utashona kwa juu belt, utashona kama hivyo. Na upande wa pili pia utafanya hivyo hivyo. Wakati unashona ukumbuke kuziweka darts namna hiyo, namna hiyo. Na kwa juu utachukua ile belti ndefu ambayo ina inchi 20, utakwenda kushona kwa juu.
Baada ya kushona, mnaona tulivyoshona. Kwa hiyo ukifungua, tumepachika hivi vihuksi kama vinavyoonekana. Hizi hooks zinaonekana namna hii. Kwa hiyo baada ya hapa sasa, hatua itakayofuata tutakwenda kuunga huku pembeni. Huku pembeni tutakwenda kupaunga, ambapo ikumbukwe tulipima. Tutakwenda kuunga sasa hii sehemu tulikuwa tushachora. Mkumbuke tulipima, tulichora huu mstari wetu. Kwa tutakwenda kuunga kuanzia huku juu, tutaunga mpaka hii sehemu. Kwa hiyo huku nyuma tumeunga kama mnavyoona. Hapa hivi tumeachia kama nusu inchi kwa ajili ya kuja kuziunganisha kwa pamoja. Kwa hiyo tumeunga hapa hadi hii sehemu. Ikumbukwe huku juu ukiwa unaunga hapa ulaze kwenda juu, ulaze kwenda juu, usishushe chini.
Baada ya hapa sasa tutakwenda kuipima hii belt yetu kwa ujumla mpaka sasa ina upana wa ngapi?
Ina 36. Kwa hiyo kama ina 36, hiki pia kinatakiwa kiwe na 36 ambayo ndio belt yenyewe. Unaweza ukatumia kitambaa kama hauna belt, unaweza ukatumia kitambaa, inatakiwa iwe 36. Ina 39, kwa hiyo tutaikata. Kinachofuata tutakwenda kushona hapa. Tutakwenda kushona hapa, unashona juu belt na belt. Yaani unashona hii sehemu. Wakati unashona unakumbuka hii kuiweka hapa. Kwa hiyo hii utakuwa na kazi ya hapa, unaendelea kushona. Kwa hiyo utashona kuanzia huku, utakuja hapa, utaendelea kushona na hivi unavipachika. Tutazunguka kote mpaka mwisho. Baada ya kuweka hii, kama mnavyoona tumeshona uzi ulipopita. Mnaona uzi ulipopita mzunguko wote mpaka huku. Kwa hiyo utakachokwenda kukifanya sasa hivi, tutashika namna hii belt. Naona? Kwa hiyo utafanya hivi. Utakuwa unashika hivi. Hiki hapa unakilaza kwa huku. Ukishalaza hivi, baada ya hapo uzi unapitisha juu ya hii belt. Utakuwa unashona pembeni kwa belt namna hii. Kwa hiyo utaendelea kufanya hivyo, unaendelea kushona. Ngoja tushone afu niwaonyeshe. Kwa hiyo nadhani mnaona tulivyoshona, uzi ulipopita umepita huku. Kwa hiyo na kwa juu uzi umepita hapa kama mnavyoona. Tutakwenda kushona kwa huku pembeni, ambapo tutakapokwenda kushona huku tutashona namna hii. Utakunja belt hivi, na baada ya hapo utashona hapa mpaka hii sehemu. Halafu na huku pia tutafanya hivyo, tutageuza hii belt itakuja hapa. Kwa tutashona kuanzia hapa kuja hii sehemu. Kwa hiyo tumeshona hii sehemu kama mnavyoona. Kwa sasa tukaifungua namna hii, na huu upande na wenyewe tunaweza tukaifungua.
Hatua inayofuata tutakwenda kupachika luksi. Hizi ndo luksi zetu tunazokwenda kuweka, huwa ziko 4, mbili kila upande.
Hiki hapa kina mwenzie huyu hapa, huyu ndo mwenzie, na hiki mwenzie ndo huyu hapa.
Kwa hiyo hichi hapa ambacho kina meno matatu tutakwenda kukipachika hapa.
Tutakichomeka hapa namna hii, naona, ambapo kitakuja kiwe hapa, tutakichomeka namna hii. Naona huku ndani tutaleta hili bati, tutaingiza. Kwa hivi vilivyosimama utakwenda kuvilaza kwenye hichi.
Inamaanisha ukivilaza hichi hakiwezi kuchomoka, kinakuwa kimeshikiliwa na hivyo ambavyo vilikuwa vimesimama.
Naona baada ya hapa tutaangalia tena hiki cha chini kitatakiwa kikae maeneo haya hapa hivi, kitatakiwa kiwe hapa. Kwa hiyo utakwenda kuchomeka maeneo haya. Baada ya kuingiza huko, tutakichukua tena hiki tutakiweka kwa hapa juu, alafu tutakwenda kukibana. Kwa ukishachomeka patakuwa hivi na huku patakuwa hivi. Kwa hiyo hapo utakuwa umeshamaliza, kifungo chako kitaonekana namna hii, na ukitaka kufunga utafunga namna hii. Baada ya hapa sasa, kitakachofuata tutakwenda kumalizia belt yetu, ambapo kwenye kumalizia tunaona huku pako wazi, kwa hiyo utakwenda kupakunja namna hii. Ukishakunja hivi utakuwa unashona kwa hapa katikati ya suruali na belt, yani hii sehemu uzi wako utapita kwa hapa, utapita kwa hapa. Kwa utakuwa unapapanua hivi, unapitisha cherehani, unapanua hivi, unapitisha cherehani, unapanua, unapitisha cherehani. Ngoja nipitishe kisha niwaonyeshe. Naona? Kwa hiyo huku tayari tumepitisha uzi kama mnavyoona. Uzi umepita huku ni kwa ndani, na kwa nje uzi ulivyopita. Unaweza mkaona uzi ulipopita. Umepita hapa katikati. Sijui unaonekana kwa humu ndani ndio tulipopitishia. Kwa hiyo kwa haraka haraka unaweza usione, ambapo kwa ndani ndio pataonekana umepita maeneo haya. Kwa hiyo baada ya kuweka belti yetu tumekamilisha kuiweka. Hatua inayofuata sasa tutakwenda kuunga kwa huku chini. Naona? Kumbukwe bado hatujaunga. Kwa hiyo tutakwenda kushona hapa, tutaanzia kwa huku chini. Tutapashona, ngoja nipageuze namna hii. Tutageuza kwa huku ndani. Tutakwenda kuanza kushona. Tutaanzia huku chini, tutashona, tutashona, tutashona mpaka hii sehemu. Tukifika hapa tutapashona, alafu tutarudi huu upande wa pili na wenyewe tutashona pia. Tutatumia nusu inchi, tutashona, tutashona mpaka hapa. Baada ya kuunga pembeni, uzi umepita hapo, tumetumia nusu inchi. Kwa hiyo humu tutakwenda kupanyoosha, tutapanyoosha humu.
Kwa hiyo tutanyoosha kama ambavyo niko nanyoosha hapa mpaka mwisho, na upande wa pili pia tutakwenda kunyoosha kama hivi.
Kwa hiyo baada ya kushona ya kupinda huko, tutakwenda kupinda huku chini kulingana na nchi ambazo wewe uliweka. Kwa tutapapinda, halafu tuione suruali yetu baada ya kukamilika. Baada ya kupinda, tutaikunja suruali yetu namna hii, tutakwenda kuinyosha sasa. Basi tayari suruali yetu imeshakamilika. Hii ndio suruali yetu. Ukifungua itakuwa namna hiyo kama unavyoiona hapa, na kwa nyuma pia itakuwa namna hii kama mnavyoiona kwa nyuma. Kama kuna swali lolote usisite kuuliza.